Ni tarehe 19 mwezi wa Januari rasmi, ByteDance, kampuni mama ambayo inamiliki mitandao kama TikTok, Lemon8 na hata application ya kuedit video itwayo CapCut ziliondoshwa App Store ama kutokupatikana kabisa kwa nchini Marekani, kama ambavyo mahakama ya juu ilikuwa imekwisha kuachia tarehe rasmi ya kufungiwa kwa mitandao hiyo, licha kwamba kwa sasa tayari imekwisha kurejeshwa kama jitihada ama juhudi ambazo anazifanya rais mteule ambaye ataapishwa hii leo rasmi Donald Trump, huku huduma ya TikTok kwa nchini Marekani ikiwa na watumiaji zaidi ya milioni 100. Siku ya jana, baada tu ya kuthibitishwa rasmi ya kwamba tayari TikTok na mitandao mingine chini ya ByteDance imekwisha kuondoshwa kwa nchini Marekani, Instagram wakatangaza rasmi kupitia CEO wa mtandao huo Adam Mosseri ya kuwa amekuja na application mpya hii ambayo itawezesha wakazi nchini Marekani kuedit video, yani hii inaitwa Edits, ambayo ni mfanano wa CapCut ambayo ilikuwa ikiwawezesha watengenezaji wa maudhui kuedit videos na kuziweka vile ambavyo wanahitaji, ambayo ipo chini ya ByteDance, kampuni ya Kichina. So Instagram hiyo wameamua kuitumia kama sehemu ya fursa, na hii kuwapa alert wakazi wa nchini Marekani kwamba huenda pia siku zijazo wakaja na mtandao ambao una mfanano mkubwa sana na TikTok kama ambavyo ilikuwa ikifanyia kazi kwa nchini Marekani. So hizi ndizo features za Edits ambayo ni mfanano wa CapCut kama inavyo hapa muonekano na jinsi ambavyo inafanya kazi. Na huenda Lemon8, CapCut na TikTok kurejeshwa nchini Marekani, basi kwa Instagram hii itakuwa ni taarifa mbaya, hasa Donald Trump pale ambapo atakuwa amekwisha kuidhinisha rasmi mitandao hiyo ya kijamii kuendelea kutumika kwa nchini Marekani. Je, Edits ya Instagram itapata soko? Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.